Akubariki, akufanikishe wewe, ili kupitia wewe wengine pia waweze kubarikiwa na waweze kuuona wema wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa 2, Biblia inasema Mungu anazungumza na Ibrahim, anamwambia nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kama hujafika mahali pa kuwa baraka kwa watu wengine, bado hujafanikiwa. Kama hujafika mahali pa kuwa mkono wa Mungu ulionyooshwa kugusa maisha ya watu wengine, bado hujafanikiwa. Mafanikio according to the word of God is when you are successful enough that you can stretch your hand to bless other people without your life shaking. Hallelujah. Wewe ni mama, lazima uwe na kitu cha kuachia watoto wako. Hii biashara ya kusema ni baba tu, ni baba tu, hapana. Na wewe kama mama, usichana wako, ujana wako unautumia kufanya nini? You must have something to leave for your children. Haiwezekani mama unakufa watoto wanagaiwa kanga tu, hakuna viwanja, hakuna manyumba, na uliishi kwenye dunia hii hii, ulikuwa unafanya kazi, pesa ulikuwa unapeleka wapi? Watoto wako wasianzie kwenye shida mahali ulipoanzia. Watoto wako waanzie mahali pazuri zaidi kuliko wewe ulipoanzia. Bwana asifiwe.